Wafanyabiashara wa Vwawa, leo CCM inanyang'anya vilabu vya pombe, inanyang'anya maduka, inanyang'anya vibanda, inanyang'anya kila sehemu, kwa sababu wanajua mwakani serikali za mitaa 2024 lazima wang'ooke. Wanajua 2025 lazima waondoke. Sasa wamechanganyikiwa, vile vibanda, yale maduka yanayozunguka uwanja pale, uwanja ule wa pale Roma, wamechukuliwa, yamechukuliwa na CCM na serikali ya CCM. Yale maduka yako chini ya wafanyabiashara wa Vwawa toka mwaka 1984. Leo wamekuja kuwanyang'anyeni. Chama cha Mapinduzi ni janga la taifa. Ninaombeni ndugu zangu wana Vwawa, tushirikiane kuing'oa CCM, tushirikiane tuwaambie kina Hasunga sasa basi, maana yake nyinyi madalali wa kuuza bandari, kazi ya kuwakilisha wananchi wa Mwezi tuweze kuwapa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu zangu, jambo la mwisho ndugu zangu, naomba niseme kuhusu mheshimiwa mwenyekiti wa kanda. Sisi huku Mbozi maisha yetu ni kahawa. Ukicheza na zao la kahawa, maana yake mwisho wa siku unacheza na maisha ya Mbozi. Kahawa ndio dhahabu, kahawa ndio almasi, kahawa ndio kila kitu. Kwenye zao la kahawa leo kuna kodi nyingi, leo kuna tozo nyingi. Mara kuna tozo ya halmashauri 3%, mara kuna tozo ya TACRI, mara kuna tozo bodi ya kahawa, mara kuna tozo vyama vya ushirika, mara kuna tozo kibao. Unauza kahawa, unaondoka na pesa kidogo, pesa zote zinaishia kwenye tozo. Ndugu zanguni, niwaombeni ili tuweze kuokoa zao la kahawa. Twendeni tukaipige CCM chini ili Chadema kiingia madarakani iweze kufuta tozo zote hizo. Maana yake inawezekana ndugu zangu. Lakini vyama vya msingi vya ushirika, mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, vyama vya msingi vya ushirika leo Mbozi tunaambiwa tuuze kahawa yetu. Unalima kahawa ni ya kwako, unaweka mbolea ni ya kwako, unachuma ni ya kwako, unavuna kila kitu ni ya kwako. Unapotaka kuuza, serikali inasema huruhusiwi kuuza bila kupitia kwenye vyama vya msingi vya ushirika. Eti kahawa inakuwa mali ya serikali unapouza. Ndugu zangu, sisi Chadema mkishatupa madaraka, tukiingia madarakani tutaruhusu mifumo yote. Yaje makampuni kama zamani, waje wakina Domani, waje wakina Lima, waje sio wakina Teloch, waje wakina Kibo. Kibo akisema 6,000, Lima sema 7,000, kampuni nyingine sema shilingi 8,000. Yanaposhindana makampuni, mwisho wa siku anayenufaika ni mkulima wa zao la kahawa. Ndugu zanguni, maanake atapata bei nzuri. Wangapi wanasema hoja hiyo ya soko huria kwenye zao la kahawa ni ya muhimu? Punga mkono niweze kuwaona mnaosema tunataka soko huria ili zao la kahawa liweze kunani. Ndugu zanguni, kwa sababu muda umeenda sana na wasemaji ni wengi, naomba niseme tu kwamba kwa kumalizia alichosema Kikwete kwamba tusichanganye siasa na dini, tuseme tu kwamba kuhusu mambo ya bandari tusichanganye siasa na dini. Unapoenda bungeni kuapa mbunge unashika Biblia au unashika Kurani. Anapoapa rais anashika Biblia au Kurani, si ndio? Leo je, huko sio kuchanganya siasa na dini? Tunapoenda kukosoa serikali yetu kuhusu mkataba wa bandari mbovu, wanasema mnachanganya siasa na dini. Wale maaskofu wale waliposema hakika mambo yaangaliwe upya, tunaambiwa mnachanganya siasa na dini. Sasa tunasema kama ndivyo wanavyosema, basi wakati wa kuapa wabunge badala ya kushika Biblia washike matumbo yao. Rais anapoapa badala ya kushika Kurani ya Biblia ashike tumbo lake, na waziri mkuu ashike tumbo lake, asishike Biblia. Maana yake akishika Biblia anachanganya siasa na dini. Ndugu zangu, nawashukuruni sana, muda hautoshi. Mwenyekiti wa kanda, karibu sana, Mungu akubariki sana. Tumefurahi kwa ujio wako, karibu na jimbo la Mbozi tena, asante sana.